Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na kama kawaida leo hii ni siku mpya kabisa, tunaendeleza kukurushia matukio tofauti tofauti mapya na hata mirejesho. Na leo hii tuko na ndugu yangu hapa. Huyu jamaa bwana, nadhani mnamkumbuka, mke wake ni yule mwenye tatizo la kidonda kikubwa mkononi. Kwa hiyo baada ya kutazama ilisemekana kwamba ana kansa ya mfupa na ndio imesababisha paka ana hali ile pale. So leo hii amekuja kwa ajili ya kutupa mrejesho wa matukio yote yanaendelea huko hospitalini, na kama ambavyo unatazama mke wake yuko hospitalini na hali yake ndio hiyo hapo, na hata ukiangalia mkono wake vizuri kabisa unaona kuna bandage kubwa sana imefungwa pale. Kwa maana halisi ni kwamba kidonda chake kimekuwa ukubwa wa saizi ya kichwa changu, yani uvimbe ule mkononi uliopo pale umekuwa mkubwa wa saizi ya kichwa changu na unakuwa kila siku, kwa sababu mpaka sasa taarifa ambazo zipo za awali ambazo nimepokea kutokea kwa ndugu yangu kwenye simu amesema kwamba huduma bado haijafanyika, zaidi ya kuoshewa kidonda tu ndio hicho ambacho kinafanyika, na hiyo ni kwa sababu wanahitaji kiwango cha damu kifikie japo 12 ndio aweze kutolewa kinyama pale, aende akafanyiwe vipimo ili wajue tatizo ni nini na waweze kumfanyia matibabu. Na kwa sasa hivi damu yake iko 8, si ndio? Kwa kiwango kidogo sana, kwa hiyo hawawezi kufanya huduma yoyote. So kinachohitajika ni damu. Baada ya kutolewa, yani baada ya kuwekewa damu ndio wapate kiwango kile ambacho sahihi cha kuweza kumfanyia huduma ya kutoa kinyama, wapeleke maabara wafanye vipimo, wakijua kwamba ni kansa 100% ndio wamfanyie huduma, kama kukata mkono au kuna njia nyingineyo, wao ndio wanafahamu. So leo hii tuko naye hapa. Brother, vipi?
Safi, kwema.
Kwema, pole bwana.
Asante, namshukuru Mungu.
Pole sana kwa kuuguza.
Asante.
Labda tupe taarifa na maendeleo ya mke wako za toka siku zile tulivyokuacha pale Mimosha mkono wake hospitalini, tulivyoonyesha pia watazamaji nini kiliendelea baada ya hapo.
Kweli nipende kumshukuru Mungu na nipende kuwashukuru wenzangu ambao wameweza kutuchangia, ambao wameweza kutuombea, na imani kwa mke wangu maombi ndio yanatumika. Kwa sababu hali aliyokuwa nayo baada ya kuachana pale tulienda Mwananyamala tukapata ile rufaa ya kwenda Muhimbili, lakini baada ya kuja kufika Muhimbili, tulivyofika kwa hali ambayo alikuwa nayo, tuseme tu ni kwa uwezo wa Mungu, kwa huduma ambayo tumeweza kuipata. Maana ilisemekana yani damu ilikuwa imeisha, ilikuwa imebaki 4, ndio alikuwa amebaki nayo 4. Kiwango cha damu ilikuwa ni 4 na mapigo yake ya moyo yalikuwa kasi. Sasa baada ya hapo hivi ndio ikasemekana kwamba itakiwa ongezee damu. Kwanza akafanyiwa vipimo vyote vya mwili, akafanyiwa vipimo vyote, na baada ya hapo tukaruhusiwa kwenda Moi, ambao ni odi la mifupa inayohusiana na mifupa. Baada ya kuja kufika kule, tumefika kule akapewa kitanda kalala, na ikasemekana kwamba itakiwa ongezewe damu. Baada ya kuongezewa damu, kama itafikia kiwango ndio kiweze kiota kile kinyama kiweze kupelekwa maabara. Na kulingana na hali ya hospitali yetu, hospitalini damu ni ya shida, na bahati nzuri kulingana na maombi ya Watanzania wenzangu na watu wengi ambao wameweza kutuombea, kweli damu ilipatikana kwa haraka, ilipatikana kama chupa 2. Zile chupa akawa ameongezewa na ikawa imefikia kama 6 hivi. Baada ya hapo tena
Na hiyo damu ulitoa wewe au nani?
sijatoa ile damu. Baada ya kuja tu kufika, manesi alikuja kumwekea moja kwa moja, na manesi wenyewe akashangaa akasema, wewe una bahati sana, maana kuna watu hapa wamekaa na hawana damu, lakini leo wewe umepata damu chupa 2, tena chupa za watu kabisa. Kweli nikaamini kwamba kweli Mungu yuko pamoja na sisi. Na baada ya kuja tena kupima kiwango bado hakijatosha, ikaonekana kwamba itakiwa tena ongezewe damu, na tukaendelea kusubiri kwamba labda damu itapatikana, lakini damu inaenda kuwa ya shida. Nikafanya juhudi kwamba damu iweze kupatikana, lakini damu ikawa ni ya shida. Nikaamua nitoe mimi mwenyewe damu kwa ajili ya kumuongezea mke wangu.
Ukatoa size gani?
Nimetoa chupa moja, ile chupa moja ya damu ile.
Na maana yake wanaangalia nini ili kuweza kumchangia mtu damu? Wanaangalia group za damu au yeyote tu mwenye damu anatoa?
Nilivyoenda kwa daktari ambaye ni nesi mwenyewe, nilivyoenda kumwambia, kwanza akaniambia kwamba unapokuwa unamuongezea mtu damu, ile damu unaweza ukamuongezea mtu, unaweza ukatoa, lakini isiwe group la damu ambayo inafanana na yule mgonjwa wako. Kinachofanyika pale, unaweza ukatoa damu, ukishatoa damu itachukuliwa ya mtu mwingine labda ambaye ametolewa kwa ajili ya kumwekea, ambaye ni group ambayo inafanana na mke wako. Ya kwako inaweza ikaenda kusaidia kule, ikaenda ukava ile sehemu ambako imeweza kutoka.
Kwa maana yake lengo nililogundua ni kwamba pale mnakuwa mmebadilishana damu.
Ni kubadilishana damu.
Damu ipo, lakini damu ipo, lakini wanataka atoe mtu waiweke pale, alafu wenyewe watoe size ile ile wampe mtu.
Ndio hivyo nilivyoona.
Ndio hivyo nilivyoona. Maana hata siku hiyo tulikuwa tunatoa watu wengi sana. Siku hiyo watu walikuwa ni wengi ambao tulikuwa tunatoa. Nikaa nimetoa chupa moja, katika kutoa chupa moja nikajua labda atawekewa tu chupa moja ambayo nimeweza kutoa mimi. Lakini nilitoa asubuhi, kuja kufika jioni daktari akaja, alivyokuja akamwekea, mimi mwenyewe nipo. Alivyomwekea ile chupa moja nikajua kwamba labda ni chupa moja ambayo atawekewa. Lakini cha ajabu imekuja kufika usiku kanipigia simu kwamba nimeongezewa tena chupa nyingine ya damu. Kawekewa zikawa chupa 4. Zilipowekewa zile chupa 4 kwenda kupima, ikasemekana kwamba damu bado kwa ajili ya kuweza kukata kile kinyama. Ikawa ni 8.1. Kadai kwamba inatakiwa ifike 12 ndio aweze kufanywa kinyama. Sasa huduma bado tukaendelea kukaa kusubiri kutafuta damu.
Sasa pale kwenu pale kuna dada yako yule. Kwa nini ukwenda naye na yeye atoe?
Dadangu yupo nyumbani na kweli dadangu yupo nyumbani, na baada ya kuja kuona mizunguko kama hiyo alikuwa nyumbani na mpaka sasa hivi yuko nyumbani, maana mtoto pia anaumwa. Kipindi hicho mtoto alikuwa anaumwa, alikuwa anatapika.
Wewe unamsemea dada yupi?
Dadangu, huyu dadangu wa Kinyerezi.
Yupi huyo? Si yule mnene mnene? Kwa nini yule sasa asije akatoa?
Ndio yuko nyumbani huko ana mtoto. Ana mtoto, mtoto anaumwa.
Mtoto mchanga.
Huyo mtoto wangu mimi tulikuja naye. Ndio tuseme namwangalia na ndiye aliyempeleka hospitalini kwa ajili ya kupata huduma. Maana alikuja kunipigia simu kwamba mtoto anaumwa, anatapika. Kwa hiyo ikawa ni kwamba aendelee kukaa nyumbani, ampeleke mtoto hospitalini, amempeleka mtoto hospitalini. Kwa hiyo alikuwa sema anamwangalia yule mtoto. Ila mwenyewe alisema kwamba nitajitahidi kama hali ya mtoto itaendelea vizuri, nitajitahidi nitakuja.
Mtoto wako anaumwa nini?
Alienda kupima akakuta na malaria. Ana malaria, mkojo pia mchafu.
Labda mazingira. Sawa, endelea hospitalini.
Baada ya kuweka ile damu ndio tukaambiwa na 8.1, kaambiwa kwamba itabidi tena endelee kuongezewa damu. Sasa nikamuuliza daktari damu itapatikanaje? Akasema ngoja tunaenda kufanya utaratibu wa kuweza kupata damu. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, kila nikienda nikimuuliza kuhusu kile kidonda, maana kile kidonda kinaoshwa mimi sipo. Nikimuuliza mke wangu kuhusu kidonda, anadai kwamba kile kidonda kimeendelea kuwa ni kikubwa. Kile kidonda ni kikubwa mpaka sasa hivi nyama zinakuwa zinadondoka. Akiosha daktari anakuta anaosha, kishaosha anakuta zile nyama, baadhi ya nyama zingine anakuta anazitoa zinakuwa zinadondoka. Kwa hiyo kidonda kimeenda kuwa ni kikubwa zaidi afu kimejichimba. Naona.
Na kwa upande wa mkono kupanda huku juu kuna dalili zote ambazo unaona zinaendelea kuja huku?
Kwenye mkono, maana siku tumefanyia vipimo, alipigwa x-ray ya kifua na mkono. Ikaonekana kwenye mkono hapo, ile x-ray mwenyewe nilikuja kuiona kwa macho yangu. Ile x-ray ya mkono ikawa inaonyesha kwamba kwenye ile uvimbe pale ina maana mfupa hamna. Ule mfupa mkubwa, maana kuna mifupa miwili, ina maana ule mfupa sasa hivi hamna, haupo kabisa ule mfupa.
Umeshaliwa na kansa.
Umeshaliwa wote, umeshaliwa. Kwenye kifua nilikuja kuona daktari akaniambia kwamba kifua chake kina chembe chembe ambazo ni ndogo sana, ambazo zinaweza zikatibika, hazina shida.
Za kansa.
Alisema tu kuna chembe chembe, sijajua kwamba ni chembe chembe za nini.
Sasa ungemuuliza.
Ila alidai kwamba ni chembe chembe. Hata mkono wenyewe hajatuambia kwamba ni kansa, ila alituambia kwamba kutaka kujua kabisa tatizo ni nini, inatakiwa tukate kinyama, tukipeleke maabara, shapeleka maabara kipimwe, ndio utagundua kwamba tatizo ni nini. Unaona?
Sasa na wewe ungesisitiza basi, jamani, mkono unazidi kukua na ile tatizo linazidi kuwa kubwa, tunafanyaje tuweze kufanya haraka haraka?
Najitahidi sana kila napoenda hospitalini, sikai nazunguka nazunguka, naenda kuambia madaktari, lakini wanakuambia kwamba siku ikifika atafanyiwa tu. Na hususan tunatafuta damu. Sasa nilivyoona vile, na daktari mwenyewe kaniambia kwamba store hamna damu.
Na mtu mmoja anaruhusiwa kutoa damu size gani?
Chupa moja.
Basi.
Maana mimi niwaambia nitoe chupa mbili lakini walikataa. Kasema mtu mmoja anatakiwa atoe chupa moja ya damu.
Ambia size kama lita moja.
Ni lita moja hiyo. Kama lita moja hiyo. Kama lita moja au nusu lita. Sasa nikajitahidi kupata damu lakini damu ikashindikana. Nikajitahidi kutafuta watu nje kwa ajili ya kuweza kuwatafuta kuwapeleka kule kwa ajili ya kutoa damu kwa haraka. Maana ile tatizo linaendelea kuwa kubwa. Na isitoshe mpaka sasa hivi yawezekana hata matatizo yanaendelea kupanda. Maana mpaka sasa hivi anapokuwa akivuta tu ile harufu, yani akivuta tu ile harufu nzito, hususan ile ya kidonda chake kile, anasema kwamba kifua kinakuwa ni kizito, anakuwa anakohoa kwa shida. Anakuwa anakohoa kwa shida.
Kila akivuta tu yani harufu yote nzito anakuwa anakohoa kwa shida. Sasa nimejitahidi, nimepata watu kwa nje, ikawa kama vile kuwanunua ili wakatoe damu. Kwa hiyo nimewapata ile jana siku ya Jumamosi, wakaniambia kwamba utatupa 30,000 30,000, maana walikuwa wanadai shilingi 60,000. Kajitahidi kuongea nao pale, wakasema 30,000 30,000, twende tukakutolee chupa mbili.
Hao watu wa nje waliokutia wapi?
Hapo hapo Muhimbili, nje tu hapo Muhimbili.
Wapo.
Wapo.
Wenyewe wanatoa damu saa yote.
Wapo wenyewe, wapo special kabisa yani wale watu. Niliwaambia
Kwa ajili ya kutoa damu.
watu ambao nimeshafanya nao urafiki pale, wakasema wapo watu ambao wanafanyaga hiyo kazi hapa. Yaani wenyewe kazi yao ni hiyo, kutoa damu.
Kutoa damu.
Wanatoa kwa shilingi 60,000 chupa moja. Baada ya kuongea nao pale hivi wakaniambia 30,000 30,000. Naona twende tukakutolea. Hiyo Jumamosi nilivyoenda kule nikaambiwa kwamba Jumamosi hamna huduma ya kutoa damu. Kwa mpaka Jumatatu.
Walikuwa watu wangapi?
Wawili. Wawili kulingana na hali ya uchumi, wawili. Kwa hiyo Jumatatu ndio nategemea niwapeleke wale watu kwa ajili ya kwenda kutoa damu.
Na bado una mawasiliano nao?
Wapo na mawasiliano nao. Kwa ajili ya kwenda kutoa ile damu kumuongezea. Lakini mpaka sasa hivi hali ya mgonjwa kwa kweli anapata shida. Ila mchana hii ambao tumeongea wote asubuhi nikamwambia nakuja, mida ya saa 4 alikuja kunipigia tena simu, ye mwenyewe mgonjwa. Kaniambia sasa hivi daktari ameniletea risiti ya kwenda kulipia. Kwenda kulipia. Kaniambia kwamba muda wote unaweza ukafanyiwa ile huduma ya kukatwa kinyama. Kwa hiyo mwambie mmeo aende akalipie. Na ile mchana nilipopeleka chakula kweli nimeenda kulipa, nimeshalipa tayari gharama za kwenda kufanywa ile kinyama. Nimeshalipa. Malipo yake nimeambiwa 500,000. Maana ile ni operation. Kwa hiyo nimelipa 500,000. Nikajaribu kumuuliza ile keshia, nikamwambia sasa hii 500,000 ndio inahusiana na baada ya kuja kugundua tatizo inahusiana na hilo tatizo? Asema hamna. Hii hapa ni kwa ajili ya operation, na akishafanywa ile operation ya kukata kinyama kuna dawa ambazo atapewa kwa ajili ya kutumia kabla ile nani majibu hayajaja. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo, na isitoshe mazingira ambayo tunakaa kule ni mazingira ya kila kitu gharama, kila kitu gharama. Unaona? Kwa mpaka sasa hivi kweli nawashukuru ndugu zangu, kila saa, kila wakati wananijulia hali, wananipigia simu.
Ndugu zako wa kule kwenu? Hao waliokuchangia.
Wanaonichangia hawa watu wa nje kila saa wako na mimi, wananipigia simu kutaka kujua hali ya Esther. Yaani muda wowote, iwe usiku iwe mchana, kweli hawajanitupa. Na hata watu wa humu Tanzania kweli wamekuwa nami kila saa, kila muda, wananijulia, wanataka kujua hali ya Esther inaendeleaje. Na ndio maana nimesema ngoja nikatoe mrejesho kwa ajili ya mgonjwa anaendeleaje. Kwa hiyo mpaka sasa bado tuko hospitalini, hali bado ni changamoto, hali bado ni tete. Sasa hivi nimetoka kulipia gharama hizo za operation, na mpaka sasa hivi kwa kweli hatujajua kwamba tutafikia wapi.
Kwa namna ambavyo nimetazama video zile, kidonda mbona kimekuwa kikubwa sana. Yaani kipo kama kichwa changu sasa hivi.
Kidonda ni kikubwa, yani kikubwa. Maana yake hata yeye mwenyewe unapokuwa unafika pale hospitalini, yeye mwenyewe ndiye anakiona, anakuambia sasa hivi ukikiona kile kidonda unaweza hata usile nyama. Yeye mwenyewe anasema. Anasema sasa hivi kidonda yani kimekuwa ni kikubwa alafu kimejichimba. Unaona?
Mimi nataka nijue kinafuata mkono huko.
Hakifuati mkono, chenyewe kimechukua tu ile sehemu.
Akiendelee kukua.
Akiendelea kimechukua tu ile sehemu afu kinachimba.
Alafu nakwenda juu.
Na kwenda juu. Sasa hivi unakuta anajikuna, anajikuna, anasema kuna muda fulani unakuta anajikuna kweli. Unakuta anajikuna.
Kwa pale amekunywa pia dawa za maumivu.
Hamna dawa.
Sasa ile hali anawezaje?
Yaani hamna dawa. Hamna dawa ambazo tumepewa. Zaidi sana ni kusafishwa, na kila siku gharama zinakuja. Kila siku gharama zinakuja. Ila hamna huduma tuliyoipata. Hali ya pale ni shida, hali ya pale ni ngumu. Unaona? Sasa hivi anapata shida sana kupumua, anapata shida sana. Maana kile kidonda kisiposafishwa siku moja, hata wewe mwenyewe unayefika pale unaweza usivumilie ile harufu. Ni harufu kali sana inatoka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nahisi inakuwa inamwathiri anapokuwa anaivuta. Ndio maana anasema kwamba kila akiivuta unakuta anakoa sana. Kifua unakuta kinabana.
Yaani mimi ninavyomtazama nani Esther anaitwa eh?
Ninavyomtazama Esther, angekuwa na uwezo yeye mwenyewe angejikata kabisa ule mkono jinsi alivyofanya.
Mpaka sasa hivi, maana mwanzoni ilikuwa ni ngumu, maana tulivyofika madaktari walijaribu kuendelea kumtia moyo. Kwanza siku tu ambayo amefanyiwa x-ray, daktari mwenyewe akaanza kukaa naye, kaanza kuongea naye kama kidaktari. Kaa anamwambia kwamba huu mkono kubali matokeo yote, utaenda kule utafanyiwa huduma, lakini kama itatokea kwamba huwezi kukatwa mkono, kubali tu ili uendelee kunusuru uhai wako. Ingawa hatujajua tatizo ni nini. Lakini siku hiyo alikuwa ni mgumu, kakataa, akasema yeye mwenyewe alikataa, akasema kwamba anahitaji mimi niweze kufanywa hata operation ikatwe hata hii nyama.
Akasemaje?
Daktari kasema ni sawa, kulingana kwamba ni wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ndio mwenye maamuzi, ni sawa, lakini mimi nakupa ushauri. Lakini kadiri alivyoendelea kukaa wodini, kuna baadhi ya madaktari wengi wanakuja wanamwambia kubaliana tu na hali yoyote ile, hata kama ikija kutokea kwamba ni kansa, kukatwa mkono, kubali yote. Na mpaka sasa hivi kweli, kulingana na hali halisi ambayo ameendelea kuiona, yeye mwenyewe ameshaamini kwamba mkono wangu unakatwa.
Kwa nini?
Anaamini hivyo yeye mwenyewe.
Ulijuaje? Alisema.
Anasema kabisa,
Alikuwa anakuambia.
ananiambia mimi hii hali nilionayo sasa hivi sidhani kwamba huu mkono kuna kuweza kutibu kwa njia nyingine kulingana na kidonda ninavyokiona. Mimi najua tu mkono ni wa kukatwa. Kuna muda mwingine unakuta anakaa kabisa anasema huu mkono wangu ndio unaenda hivyo. Unakuta anaongea mwenyewe, unakuta anasema kabisa mkono wangu ndio unaenda hivyo.
Alafu ana mikono mizuri.
Na hata kuna muda mwingine unaweza kumpelekea chakula anakuwa anauangalia, anaamini kabisa kwamba hamna huduma nyingine zaidi ya kunikata mkono.
Mimi naona kama anaogopa kukatwa, ila sio kwamba yani hali yake aliyokuwa nayo anaona bora kukatwa mkono, ila je nakatwaje katwaje, ndio hicho kinachomchanganya.
Mwanzoni ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi kwa kweli, sasa hivi ninavyomuona ameshalizia kabisa. Na mimi mwenyewe nijaribu kukaa naye kumjenga kisaikolojia. Sasa hivi yani yuko huru kabisa, hata hawezi kufanya huduma yoyote ile. Maana kulingana na ile hali inavyomtesa ameshakubali yote kwamba kama ni kukatwa yuko tayari. Ila mwanzoni kweli ilikuwa ni ngumu.
Hivi kwa mfano akitokea amekatwa, mapenzi yatapungua kweli kwako wewe?
Sidhani na sitegemei kwamba itakuja kutokea vile, kwa sababu mimi naamini ya kwamba katika maisha sisi ni binadamu, na isitoshe hata mimi mwenyewe ni binadamu ambaye muda wowote ni mgonjwa mtarajiwa. Na ndio maana mimi nilishaapa, na hata kiapo changu cha ndoa kilisema kabisa katika shida na raha nitakuwa na Esther. Kwa hiyo sitegemei kwamba ipo siku nitakuja kumsaliti, ipo siku nitakuja kumwacha. Mimi naamini kutengana kwetu itakuwa ni Mungu mwenyewe kututenganisha. Kwa hiyo na ndio maana mimi na Esther hata ndoa yetu tumekuja kuifunga tukiwa katika matatizo.
Tatizo gani?
Alikuwa ameshaugua tayari.
Hilo tatizo.
Alikuwa ameshaugua, tumeshazunguka na alikuwa na hali mbaya mbaya mbaya.
Afadhali sasa hivi.
Sio sasa hivi, afadhali sasa hivi. Yaani maana yake ndio ilikuwa linaendelea kuwa ni kubwa. Na nilikuwa nimeshazunguka naye 100%. Kwa
Tena hapo kipindi hicho bado hujamuoa. Na kipindi hicho ilikuwa bado hujamuoa, ushatembea kila sehemu kumtibu.
Na maana sisi tumekuja kuona kabla ya kufunga ndoa, tumeoana tu hivi hivi.
Mmeoana kabla kufunga ndoa? Sasa ndio umeongea nini?
Tumekamilisha ndoa, yani sio kwamba tulifunga ndoa kabla.
Mlianza kuishi bila ndoa la.
Tulianza kuishi na tukapata mtoto, kwa ndoa tumekuja kuifunga tukiwa na mtoto. Kwa sitegemei kabisa kwamba naweza nikamwacha yule mwanamke. Sitegemei. Sitegemei, haitotokea. Mimi Esther nimeshamwambia kwamba wewe hata kama ukatwe mguu, ukatwe mkono, mimi niko pamoja na wewe. Na yeye mwenyewe anajua kabisa sitomwacha. Na hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi naamini ya kwamba nishakubali matokeo yote kwa mke wangu. Chochote kitakachotokea taongozana naye. Haitotokea hiyo siku. Niko naye pamoja.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia brother ambaye ni mume wake halali kabisa Esther, ameshaongea kuhusiana na hali ya mke wake. Kwa sasa hivi ninakwenda kumpigia sasa mgonjwa mwenyewe, tumsikie japo kidogo, tumsikilize kwa upande wake yeye anasemaje, labda na mpango gani na nini na kipi ambacho kinaendelea pale hospitali ya Muhimbili juu yake yeye. Kwa maana tumemsikia mume wake, sasa tunafuatia na yeye pia. Tumepiga namba yake hapa sasa hivi, nasubiria iite tu. Ikishaita nadhani sasa hivi nasikika inaita.
Tuzungumze naye tujue kwa upande wake anasemaje. Ila wakati huu, wakati nasubiria apokee, naombeni tufanye juu chini tuweze kumchangia kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Hello.
Shikamoo kaka.
Marhaba, mzima?
Nashukuru Mungu.
Ongeza sauti kidogo.
Nashukuru Mungu naumwa.
Naona. Pole bwana, tumekumisi, natamani tukuone.
Asante, nitakuja.
Nakuona maskini ya Mungu unavyocheka. Hauchelewagi kucheka bwana, ni mtu mwenye furaha sana. Hauchelewagi kucheka, ni mtu mwenye furaha sana. Si unajua ni ndugu yangu bwana. Nyumbani Singida wote kabisa, sehemu moja tunazikana sisi ndugu bwana.
I say, you, I say, nafurahi tu kunikumbuka.
Tupo pamoja, hakuna ambaye anakusahau yani. Tunaweza tusipige simu lakini si wakati wote tunapambana kuangalia namna gani wewe unaendelea na maisha yako yakoje. Na ndio maana tunazungumza na mume wako huku tunaangalia tufanyaje ili uendelee kufanyiwa huduma, si ndio eh?
Sawa.
Pole bwana, pia kukaa hospitalini bwana inachosha, alafu inatia huruma sana. Ni mimi mwenyewe naombaga Mungu kila siku nisijege kwenda hospitalini yani.
Bah, yaani pamenichosha. Kulala kila wakati, yani mpaka mbavu zinauma.
Naelewa. Ah.
Kichwa kinagonga kila wakati. Da, I say.
Pole sana. Vipi unaendeleaje lakini?
Asante, nashukuru Mungu. Huduma bado sijapata, ila bado kwa sababu nilivyokuja damu haikuwepo, kwa hiyo ikabidi wafanye zoezi kwanza la kuniongeza damu. Wameniongeza damu, ila wakaja wakachukua vipimo tena vya damu, wakasema damu bado, ila imeongezeka kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo niendelee tena kutafuta angalau nipate tena waniwekee, labda pengine ndio nitafanyiwa huduma. Kwa hiyo bado
Ase, ameniambia bwana mumeo hapa, ameniambia bado. Vipi lakini upande wa kidonda, tuambie kidonda jinsi ambavyo kipo sasa hivi. Maana wewe ndo unakiona namna ambavyo unaoshwa na kila kitu, tusimulie hapo.
yaani hiki kidonda kinaendelea kuwa kikubwa, yaani kinazidi, alafu nyama zinaendelea kuoza, yaani mpaka wakija kukisafisha wanakuta wanachukua tu nyama na mkasi ile wanaweka kwenye dasibini, yaani mpaka nakuta yaani mpaka mwili wote unachemka, ukiangalia hivi mpaka jasho linatiririka.
Pole bwana, najua.
Kimekuwa kikubwa sana kidonda, yani kwa sababu si wanakifungua kila wakati, maana wanafunga leo, wanakaa siku moja wanafunga tena.
Yaani kilichopo ni kwamba, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Huo ugonjwa uliokuwa nao, yani imebakia tu wenyewe kukupa majibu, lakini uko wazi kabisa ni ugonjwa gani. Na ndio maana kila unapoenda unaambiwa ni kansa, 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 kansa. Kinachotakiwa kufanya hapa sasa hivi, yani mimi nachotamani kuona kwamba haijapanda popote. Nachotamani ni kuona kwamba kwa sababu kutibu mkono ule pale, yani hakuna zaidi ya kuukata. Na ndio maana nikwambia toka siku ya kwanza kabisa tumekutana nao. Yani hiyo hali wewe iweke kichwani kabisa. Alafu pia wala usijione kama umepoteza. Hapa sasa hivi unapigana na kutetea uhai wako. Unanisikia Esther? Sasa hivi unapambania uhai, haupambanii ugonjwa.
Nasikia.
Unapambania uhai. Unajua kuna utofauti, huo ugonjwa ni ugonjwa ambaye hautibiki. Yaani ni ugonjwa ambao ukifikia katika kiwango kikubwa ni ngumu sana kutibika. Tiba yake ukiwa sehemu kama hiyo ya mkono ni kukata tu mkono. Yaani usiogope kabisa, hata ukiambiwa unakatwa wala usijitie pressure. Sababu hata mwenyewe pia nimeambiwa pressure yako iko juu sana. Si ndio? Kwa hiyo usijitie pressure, kubali kwa yote, sababu kwani utakuwa wa kwanza kuwa na mkono mmoja?
Sana. Sasa hivi kidogo nafuu, maana wamepima siku tatu hizi, kila siku wanapima asubuhi na jioni, iko normal. Sasa hivi kidogo
Iko nomo pressure eh?
ila ni siku baadhi.
Yaani si wenzako hapa tunaomba upone, yaani tunaomba tu utolewe kidonda, sababu kiukweli katika uhalisia ambao uko kawaida kitabibu kwa mwaka 2021 hakuna uwezekano wa kusema kwamba wakati hicho kidonda juu alafu akuachie mkono wako, kwa sababu kwanza mfupa utoshalika, yaani lazima watoe ile sehemu yote. Na sasa watakataje? Wakate kwenye kidonda na huku mbele wakati afu arudishie viganja vyako, haiwezekani.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima waangalie sehemu wanakatia mbali ya kidonda, ili ukishabakia mkono wako basi unakuwa uko salama.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tunachoomba Mungu cha kwanza kikubwa ambacho tunakuombea kila siku na watazamaji wote wanakuombea ni kwamba hilo tatizo lisiwe limepanda juu ya mwili wako, lisifike kifuani wala sehemu yoyote, liwe liko hapo hapo mkononi.
Sawa.
Ili hata akisema kwamba anakufanyia huduma ya kufanya kukata mkono, maana yake unakuwa uko salama. Na kukumbusha tena, sasa hivi haupambani na ugonjwa, unapambana kutetea uhai wako. Sijui unanisikia?
Naelewa.
Yeah, kwa hiyo weka lala, amka, ujue kabisa kwamba hapa mimi napambana kutetea uhai wangu, sio ugonjwa. Sababu ugonjwa hauna tiba. Tiba yake ni mamionzi, sijui na kupewa zile dawa za kunywa zile, sijui wanahitaji zile.
Ambazo kama labda utakuwa umekutwa na maradhi ya kansa, na inategemea sasa umekuta waje, na ukikuta iko katika stage ambayo ni kubwa, ni ngumu sana kutibika. Umenielewa? Watu wengi wanapoteza maisha kutokana na tatizo ambalo ni kwa kubwa kama hilo. Hasa sasa ndio maana nakwambia siku zile kwamba shukuru Mungu limetokea mkononi. Ingekuwa imetokea sehemu nyingine ya mwili, leo hii tusingekuwa tunaongea na wewe.
Kabisa, maana kwa hali niliyokuwa nayo nilipofika hapa ilikuwa sio nzuri kabisa.
Niliona na ndio maana hata siku zile mume wako alivyoambiwa kwamba sijui subiria siku gani uende sijui Amana, nikasema huyo Amana mpaka itakapofika hali yake itakuwa inginewe. Ndio maana nikamwambia bana fanya juu chini.
Yaani asante sana kwanza nikwambie kwanza asante, maana ulitupa ushauri mzuri na tulifika tu wakatuandikia rufaa tukafika na huduma tulipata kwa wakati. Asante kwa ushauri.
Asante. Mimi nafahamu mimi kwa sababu nimeshakuwa mzoefu kwenye hospitali na hali yako jinsi ambavyo ulikuwa nayo, nilikuwa naona kabisa kwamba huyu tukisema eti akae siku 5 nyumbani tutampoteza. Tutakupoteza kwa sababu ulishabadilika hadi rangi, unaonekana kabisa kwamba wewe huna maji, una damu, yani umekauka. Nikaona kabisa kwamba unacheka tu lakini kwa basi tu. Ndio maana nikamwambia bana cha juu chini, kakaa naye tukazungumza, tukasema kwamba unatakiwa uende hospitali ya Mwananyamala. Mwananyamala hawana jambo. Yaani wenyewe wakiangalia wanaona tatizo sio la kwetu. Hawasubiri kutestia miili ya watu. Wanakuchukua unaenda kule moja kwa moja, unapelekwa Muhimbili moja kwa moja. Unaona sasa hizi uko Muhimbili. Otherwise ungekuwa umechelewa na damu ilikuwa 4 ingekuwaje hapa? Damu yenyewe ilishakuisha, ulikuwa hauna damu. Kwa hiyo tungekupoteza kwa kupungukiwa na damu nyingi sio tatizo tena. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia nako hilo nako tumejifunza, na ndio maana mwanzoni hata tulivyokuja siku ya kwanza kabisa nisema msiende hospitali yoyote isipokuwa nendeni Mwananyamala. Sema mlivyokuja kubadilisha mipango yenu nasema Tabata B, Tabata B hakuna hapa Dar es Salaam. Kuna Tabata moja tu. Umeona? Kwa hiyo mlipokuwa mmeenda sikujua mlienda hospitali gani hapa yenyewe mniita Tabata B, mlisema Tabata shule, mlienda Tabata shule, hakuna Tabata A wala B.
Tabata A.
Mlienda Tabata shule, hiyo ni hospitali ya huku ndogo. Mlitakuwa muende kama ni Amana au nani au Mwananyamala, lakini nzuri zaidi Mwananyamala. Mwananyamala wako faster, wana huduma zao nzuri, wakikusikiliza wanaona tatizo sio la kwetu, moja kwa moja mnapeleka Muhimbili. Lakini yote kwa yote tunafurahi kuona kwamba upo unaendelea vizuri. Na kwa sasa hivi huduma gani ambazo unazipata sana sana?
Sasa hivi huduma ninayohitaji sasa hivi ni huduma ya damu, maana waliniongeza damu chupa 4 nilipokuja. Ilipanda kidogo ikawa 8.1. Sasa hivi wamesema bado kuingia theater mpaka ifike 10 au 12. Kwa hiyo bado nahitaji sana damu, bado nahitaji sana damu kutoa ili angalau niongezee nifanyie huduma.
Sawa bana, sisi tunakusikiliza hapa na bahati nzuri tuna rekodi moja kwa moja kupitia Maximum TV, watu wanakusikia hapa moja kwa moja. Nadhani kila kitu kitakuwa kipo sawa. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kuendelea kuomba tu kwa Mungu, lakini pia hata nyinyi wenyewe Watanzania watazamaji ambao mnatusikia sasa hivi hapa, unaweza ukapiga simu kwa ajili ya kwenda kumtolea tu damu huyo. Mkaa hata watu wanne mkakubaliana, bana mimi naenda kumtolea damu Jumatatu naenda, ukampigia simu huyu hapa, mkaongozana kule mkaenda kutoa damu. Mkishatoa ukatoa chupa moja, utakuwa umemsaidia sana. Yaani hapo maana yake umeokoa maisha yako, sababu siku moja kwake ni kubwa sana kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo utakapopiga simu kupitia namba zao utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Labda kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni kwamba nakutajia namba ambayo itakuwa sahihi ya mume wake, ambayo hiyo utaichukua, au ya huyu mama ambaye unaweza ukachukua anaitwa Esther. Ukishaichukua utampigia simu, utamwambia kwamba ninakuja Muhimbili kukutolea damu. Kwa hiyo ukishafika pale atakuelekeza jengo alipo, ukishaenda pale atakabidhisha kwa manesi, utaenda kutolewa damu. Ukishaenda kutolewa damu, basi yule kule anaenda anawekewa damu. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa yuko tayari ameridhika kwamba mimi ninakwenda kumtolea huyu damu binti, naomba uchukue namba hii hapa. Hii namba nayokutajia ni ya huyu binti ambaye ndio mgonjwa mwenyewe. Utampigia simu na yeye atakwambia ni nani. Wewe mwambie tu bwana, mimi ninaitwa mtu fulani, ninakuja kukutolea damu. Kwa hiyo yeye atakwambia njoo Muhimbili sehemu fulani. Ukishafika pale atakukabidhisha kwa manesi, manesi watakufanyia huduma hiyo ya damu kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo namba ya simu ni namba 0783 57 51 45. Hiyo ni namba ya Esther ambaye ni mgonjwa mwenyewe, yuko Muhimbili sasa. Kwa hiyo mpigie simu, fuata maelekezo ambayo nimekuambia. Kwa hiyo namba narudia tena ni 0783 57 51 45. Hiyo ndo namba ambayo ukimpigia atakwambia njoo Muhimbili, wewe utaenda kumtolea damu. Tunaomba sana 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 kuja kupokea taarifa mpya kwamba wamekuja watu kadhaa wamenitolea damu. Tunataka apate damu ya kiwango ambacho kinahitajika. Wakipatikana watu watatu, wanne au watano, itakuwa tayari kabisa na afanyiwe huduma za haraka. Utakuwa umeokoa maisha yake kwa kiwango kikubwa sana sana sana, kwa sababu amewekewa damu, lakini kumbuka kila siku damu inamtoka. Esther, neno lako moja kwa ajili ya watu wanaokusikiliza sasa hivi hapa.
Nashukuru na naomba waendelee kutoa msaada wao. Mungu atawabariki.
Amina. Haya basi, mchana mwema.
Asante na wewe pia, kazi njema.
Asante.
Haya.
Haya. Mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia, lengo letu kuu ni kusaidiana. Hakuna atakayetusaidia sisi. Nadhani toka tumeanza kurusha vipindi hajawahi kuja tajiri wa aina yeyote kutusaidia. Tunasaidiana maskini kwa maskini. Sijawahi kusikia mtu huyu mwenye nafasi yake wala mtu yule mwenye nafasi yake akapiga simu kusema kwamba Bwana Zahiri, mimi nataka tumsaidie mtu fulani na fulani na fulani na waoji. Hakuna toka nimeanza hii kazi mwaka wa 5. Wanaokuja ni sisi maskini wenye maisha ya hali ya chini. Huo ndio ukweli ambao uko wazi. Maskini kwa maskini, matajiri kwa matajiri. Si maskini kwa maskini, tuendelee kusaidiana. Hauna uwezo wa kuchangia pesa, tafuta tu nauli yako shilingi 2000, tukasema nilipotoka niko Mbagala au niko Tabata au niko Tegeta, natoka hapa kwa gari mbili nafika zangu kule inakuwa shilingi 800 na kurudi 800. Maana yake ukiwa na 2000 unabakiza chenchi 200 yako. Ukienda pale nenda kaweke mkono wako, tolewa damu kwa ajili yake yeye. Tenda wema, nenda zako. Mungu atakubariki, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Namba niliyokutajia hiyo ndo sahihi ambayo utaichukua, utamchangia, utampigia simu mke wake ili akapate damu. Nataka kesho huyu aje kwenye mrejesho kwamba Bwana Zahiri, wamekuja watu 30 pale, wametoa damu mpaka madaktari wameshangaa. Hicho ndo ambacho nataka nikifanye. Natamani kukisikia hicho. Fanyeni juu chini tuweze kuchangia damu kwa kiwango cha kutosha. Ukienda pale lita moja yako tu toa. Kuna watu ambao mnaambiwa nyewe damu zenu nyingi zinawazidi, mnaona kichwa kinauma, macho mazito, nguvu, yani mnakuwa mnajihisi wachovu wakati wote. Madaktari washawaambia damu yako ni nyingi, katoe pale lita moja, utakuwa umemsaidia sana yule pale. Utakuwa umeokoa maisha yake. Na wakumbusha tena, hakuna tajiri yoyote, sawa, ameshaye kunipigia mimi simu akasema nataka niwasaidie watu fulani. Hakuna. Tunasaidiana maskini kwa maskini. Na niwapongeze sana watu wa nchi za nje, mnajitolea sana kiukweli. Yaani na corona hizi ase, nasema kama ingekuwa kuna corona watu wengi wangekuwa wanapona. Sababu mnajitoa sana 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 sana. Mnaamini kabisa kwamba unapomtolea mtu moja kwa moja na akapona, basi baraka yako imewekwa moja kwa moja kwa Muumba. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia, usichoke, endeleeni kuchangia. Na Watanzania na Wakenya mnajitahidi sana. Ndugu zetu wa Kenya mpo active sana. Mnawasaidia watu wengi sana. Yaani mnatoa pesa bila kujali huyu ni mtu nani, katokea wapi, mna moyo sana. Yaani nawashukuru sana, lakini pia na Wakongo mnajitahidi sana. Wakongo mnatoa kwa nguvu zenu zote. Na Watanzania pia mnajitahidi sana, endeleeni kujitahidi sana na sana na sana na sana. Na wale ambao mnaniombaga mirejesho wakati hamjachangia chochote, mwage jamani, mnaangalia. Unakuta ukiona mimi nimechelewa kuleta mrejesho, ujue huyo mtu bado hajapata kitu. Akipata ni mfano sasa hizi ameshachangiwa damu. Sasa hivi naambia arudi, tunafanya kipindi. Sasa mwenyewe pia na furaha kuona watu wanapata afadhali. Kwa hiyo ukiona mrejesho hujaletwa ujue ndio hivyo. Lakini pia nilirusha tukio la mama Zabibu kuhusiana na nyumba yake pamoja na jicho. Lakini nimeona waliojichanga kwa sababu ya jicho ni wachache kuliko waliotoa hela ya umeme. Kwa hiyo mimi nilichoagizwa, kuna wengine wameniambia kwamba Zahiri utafutaje umeme wakati hiyo matibabu yake hayajaisha. Mimi nimeagizwa, nimeambiwa na Zahiri natoa hii hapa hela yangu 500,000 ipeleke kwenye umeme. Ndio nilichokifanya hicho. Kwa hiyo mimi niwafanya nilichoagizwa, kwa sababu mwenyewe alionipa hela nikishaweka pale anataka aone mrejesho, zile wiring zimefungwa. Sasa hivi tunatafuta hela ya kulipia, tunadaiwa, lakini pia tunatafuta hela, yani tunadaiwa hela ya kutengenezea umeme pamoja na hela ya kulipia ile ramani mchoro ili uende TANESCO umeme uje uingize kwa 27,000. Kwa hiyo tunachohitajika tupate 300,000 tena. Ndio inayohitajika pia. Kwa hiyo na huko pia mtuchangie, na namba pia zipo kule kwenye habari ya mama yake na Zabibu. Kwa hiyo fanyeni juu chini. Lakini kwa sasa hivi nakutajia namba ya brother, pa mumchangie. Na wewe pia unaweza kumpigia simu ukamwambia bwana mimi nakuja tuongozane moja kwa moja nikamtolee damu mke wako. Utakuwa mfanya jambo la msingi, hakuna haja ya kununua damu. Tuishi kibinadamu, tumsaidie. Hiyo 60,000 ambayo anaenda kulipia damu alikuwa na uwezo kumlisha mke wake wiki moja. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona. Mtaja namba yako.
Ni 07 64 89 19 41.
Wasisitize neno lako la mwisho.
Mimi napenda sana kuwashukuru ndugu zangu kwa kweli, mpaka kufikia sasa hivi Esther yuko hospitalini, sio kwamba ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu. Manake mpaka sasa hivi nakaa pale ni kwa ajili yenu, huduma zote zinazotumika ni kwa ajili yenu. Kwa kweli naombeni, naombeni, naombeni msichoke. Naamini tuko kwenye safari ndefu, na nashukuru sana kwa kweli wapendwa ambao mnaendelea kunitafuta, kunijulia hali. Mimi nipo naendelea kupambana hivyo hivyo siku na mchana. Nitaendelea kuwapa taarifa hata kama sijafika huku, nitaendelea kuwapa taarifa, na nikipata muda pia nitakuja kwa Kazali kwa ajili ya kutoa mrejesho. Kwa sasa hivi nimelipia hiyo hela ya operation 500,000, kwa mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri tu kwamba endelee kufanywa ile operation na ile damu kuongezeka. Naombeni, naombeni, maana mazingira ambayo niko nayo pale ni mazingira magumu wapendwa. Kila kitu ni gharama, kila kitu ni gharama. Sina mali yoyote ya kuweza kutegemea zaidi yenu.
Kwa hiyo naombeni sana.
Na labda turudi sasa. Sisi wakati tuna mgonjwa wetu Ruben ambaye sasa hivi ashafariki, tulikuwa tunawapa oda wale watu wa pale, wao wanampelekea mgonjwa chakula. Na tulikuwa tunalipia kwa wiki 45,000. Yeah. Wewe hicho kitu najua ukikifanya mke wako atakuwa mpweke sana kutokuona wewe. Unajua anapenda kukuona kila siku. Ehe, lakini pale ambapo unaona labda kuna mambo yamekaa nyuma, unaweza ukalipia 45,000 ukamwambia bwana, kama kesho sitakuja utapeleka chakula. Siku fulani sipokuja utapeleka chakula. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa sababu unakuta nalala pale pale, na ndio maana kila siku asubuhi, mchana na jioni lazima niende pale.
Unalala pale pale?
Nalala pale pale.
Muhimbili?
Hapo Muhimbili kuna sehemu moja wanalala watu tu, ni kulala tu pale, mnatandika boksi mnalala.
Oh, wewe unaishi Muhimbili?
Nalala tu hapo hapo Muhimbili nje tu hapo.
Usiku?
Usiku.
Hadi asubuhi? Kweli?
Masaa yote tuko pale. Masaa yote tuko pale, yani pale mnalala pale, muda wote mnashinda pale. Ndio maana naambia mazingira ya pale ni magumu, lakini nimeshazoea kulingana na shida nilionayo.
Mimi nikawa najua unatoka huku unaenda kule.
Tunalala pale pale, maana ndio maana nilimstopisha dadangu nikamwambia wewe tangu siku ameenda Muhimbili. Maana niliona ni gharama. Kwa hiyo nikaona ya kwamba yeye aendelee tu kukaa nyumbani. Kwa hiyo tangu siku sijaenda nyumbani. Unavyoniona ndio maana yake niko huko huko. Na maana ni kukaa pale pale nje, mnakaa pale nje, mnatandika box, mnalala kuna kucha. Asubuhi unachukua chakula unaenda unapeleka chai. Ukitoka huko unakaa tena pale nje. Ikifika mida unaenda kule.
Kwa nini usifanye hilo wazo nilokuambia?
Labda kufanya tu kwamba kuweka oda, lakini masaa 24 unakuta niko pale.
Waoda wapo, unaweza ukafanya hivyo ili mambo mengine yaendelee au?
Ndio hivyo.
Hivi namba za watu wa oda wale si unazo? Tukuunganishe nao.
Wao wanapeleka kila siku.
Wanapeleka masaa 24. Sisi Ruben tulikuwa tunamhudumia, anahudumia asubuhi, mchana, jioni.
Kwa sababu kaka Zaidi mimi mwenyewe niko pale, ndio maana sio ni sababu ya kusema kwamba wanapeleka.
Sawa, hamna shaka.
Kwa sababu pale anaruhusiwa kuingia mtu mmoja wa chakula. Kwa masaa 24 ndio maana nakwambia maisha yangu mimi sasa yameshakuwa ya kule kule.
Basi sawa, si tuliishia hapo. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia brother, ameshasema kumbe anaishi pale bwana Muhimbili, yani nje analala kwenye boksi, wakati huo mke wake anahudumiwa pale. Tumsaidie kwa ajili ya familia yake ili mradi aweze kupata msaada. Namba ambayo ameitaja pia na yeye kwa mwanaume mwenzetu, unataka labda huyu akupeleke, usipate shida kumpigia mgonjwa, mpigie yeye. Iko chini hapo inapita. Ukishampigia mwambie mimi nataka nikamtolee mke wako damu. Toka zako tunalita yako maskini ya Mungu, damu zenyewe unatengeneza wewe, damu anakutengenezea Mungu maskini ya Mungu. Ukitoa hupungukiwi kitu. Kwa unaenda pale kajitolee damu, ukishatoa damu basi umemchangia yule dada. Ukishamchangia umefanya jambo kubwa sana. Mpigie simu brother aliyotaja hapo, na ndio hiyo ambayo iko chini katikati hapo. Ukatoe damu. Ukishatoa damu basi mambo yote yakae sawa. Brother, nataka utanipa taarifa kiwango cha watu waliokuja ili tuje tufurahie kwa pamoja hapa, sawa?
Sawa, nitakupa taarifa.
Sawa sawa. Mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Namba taarifa zote mshaziweka hapo. Naomba nimchukue mumcheki kwa kina zaidi ili tuweze kulikamilisha hili jambo. Kumbuka hakuna tajiri anatusaidia sisi. Tunasaidiana maskini kwa maskini. Mimi naitwa Zahir Hussein, niko na Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.